Karibu.
Unafeli.
Nini shida?
Jana tumekubaliana kwamba leo asubuhi mapema tuendelee safari yetu ambayo jana tumeahirisha. Mpaka sasa umelala.
Kwani tumepungukiwa nini? Hapa tunaenda. Sasa hamna huruma.
Yeah.
Huruma sio malezi. Ile siku ile tulifariki sana nani?
Si wewe hapo.
Nani?
Si wewe ndio ulisema tumsaidie yule mtoto.
Sasa leo tukutane na bibi, mama mjamzito, mtoto mchanga, hamna kumsaidia mtu. Ruti mpaka tufike sehemu tunayofika. Hapa yani nimemaliza, tunaondoka, tunaondoka tusepe.
Wazee wazee, kuna watu wanataka niwafanyie majambo yao. Wako wapi?
Eh, yani hapo bado. Eh, bado pandia huku naenda kupandia huku.
Nitaanguka sasa. Niyo makare.
Mama kanituma mie, ameniamini kwa kazi, kazi iliyonyoka.
Odi odi.
Karibuni sana vijana, karibuni sana. Naona mmetoka mbali sana, mmetoka mbali sana. Weza mkaeleza tatizo lenu?
Kesi.
Okay, wewe.
Sawa. Bwana mtaalamu, sisi tulienda kwenye chumba cha moja kati ya rafiki zangu.
Ndiyo.
Tumekuta kuna kiatu kinatoa shoti. Kiatu kinapiga shoti kama umeme. Sasa
Aha. Tulia kwanza. Hiyo shida yenu ni kubwa sana,
ndio.
na mizimu yangu haiwezi kuniruhusu kabisa kufanya kazi yenu.
Kivipi sasa?
Iko kiatu, iko kiatu ndiko aliko ndugu yenu amewekwa mle ndani ya kile kiatu.
Eh?
Zede.
Hivyo nikiwasaidia nitapata matatizo makubwa sana. Sababu aliyemweka mle ni mtu mkubwa sana, hata mimi simuwezi.
Mganga tusaidie sasa, sisi tunaenda wapi?
Yule ndugu yenu yule Zede yule ndiye aliyewekwa ndani ya kile kiatu.
Eh?
Inawezekanaje?
Sasa imekuwaje kuwaje mpaka amewekwa umo?
Hayo mengine msitaki kujua.
Hii
Eleweni kuwa ndiye amewekwa kwenye kile kiatu ndugu yenu Zede.
tunamrudishaje?
Ni kazi nzito sana, ni kazi nzito mno, kazi nzito.
Ha? Imewezekanaje? Zede kwenye kiatu.
Unauliza mimi tena? Tungekuwa tunajua tungekuja kwa mganga. Tumuulize mganga.
Ni kazi nzito, the difficult.
Mganga. Wewe sema hata kama ukitaka hela sisi tutakupa. Hayo masharti sisi tutayafanya. Wewe sema nini kinahitajika tulete.
Inatakiwa mumtafute mtu ambaye hafahamiani na Zede. Huyo mtu akakichukua kile kiatu, akisha kileta kile kiatu mahali hapa, ndipo nitamfanyia kazi yake. Na pia Kuna masharti ili kifike kiatu kile mahali hapa. Kwanza atakapoenda kukichukua, akichukue saa 7 mchana na dakika 7. Pili, atakapokileta mahali hapa asigeuke nyuma. Sharti la tatu, haruhusiwi kuzungumza na mtu yoyote atakayekutana naye mpaka kinapofika hapa kiatu hiko. Mnanielewa?
Yeah.
Sawa mganga.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Yeah. Inawezekana.
Haya, poteni. Yaani poteni, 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 mkafanye kama nilivyowaambia. Haya, ondokeni, poteni, nendeni.
Kaka, bwana mimi nimekuita kwa sababu ya jambo moja.
Ndio.
Najua hujawahi kunifelisha kwenye harakati.
Yaani hapo hapo, yaani kabla hujaniita tu. Yaani kabla hujaniambia kwanza ulichoniitia, maana niseme kwamba nisiseme kabla hujaniita.
Yeah. Yeah.
Nilijua huyu bwana ni mzee wa madili.
Mimi mzee wa madili.
Usiniambie umenitia dili, maana hapa nilipo nimechakaa.
Basi sasa ndio wakati wake.
Wewe usiniambie.
Kaka, kwanza kuna 200,000 cash.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe laki mbili unaijua ile si?
Kaka, kuna 200,000 cash. Kuna kazi nataka unifanyie. Ukishamaliza 200,000 cash hii hapa.
Ah, wewe usiniambie bwana, usitaki kuniambia hiyo kazi ngumu sana hiyo.
Sasa ya iko hivi.
200,000 nyingi baba. Si ngumu kweli hiyo kazi.
Iko hivi. Kuna sehemu nataka nikuelekeze. Hiyo sehemu kuna nyumba fulani hivi. Nataka uingie kwenye moja kati ya vyumba ambavyo nitakuelekeza pia.
Ila sio kuiba.
Sio kuiba. Kuna kiatu utakiona kipo kwenye kitanda. Kile kiatu kichukue, kipeleke kwa mtaalamu.
Ah, we mtaalamu tena ndugu yangu hapo sasa.
Na huyo mtaalamu mwenyewe nitakuelekeza ni mtaalamu gani.
Ah, kwa mimi kazi yangu tu yaani kupeleka mzigo ufike sehemu husika.
Ya. Mzigo ufike. Ukishapata mzigo na kuelekeza kwa mtaalamu gani. Sasa nikishaona umeshika mzigo moja kwa moja nitaamini ya kwamba kumbe uko serious na kazi.
Ah.
Kwa hiyo wewe nenda, nitakuelekeza. Niambie tu upo tayari?
Yaani ngoja kwanza, hiyo kazi wewe unataka ifanyike lini? Leo au kesho?
Nataka ifanyike kesho mapema.
Ah, sasa mimi hata kama ungesema leo leo, kesho mimi naona mbali ndugu yangu.
Sio leo, kwa sababu leo muda umeshaenda. Sasa nataka kesho mapema nikuelekeze.
Ili naona dili lenyewe linaona kama lishaanza kuingia mchana.
Hilo dili uhakika, sema tu leo tumechelewa kidogo muda kutokana na maelekezo ambayo tumepewa. Kwa hiyo mimi naamini hilo swala kaka utalifanya vizuri kabisa.
Basi nitaomba kitu kimoja tu.
Yeah.
Nipe hata advance. Ili nijue dili hajakamatia mtu mwingine, ni dili langu. Nipe hata advance tu. Advance tu.
Advance.
Advance.
Okay. Usiku wa leo nitakuwekea 100,000 kwenye akaunti yako. Namba yako si ile ile ya M-Pesa au namba yako ya Voda.
Ile ile, yani ile ile yani. Yani ile ile.
Basi kwenye M-Pesa utaona muamala 100,000 advance.
Ukituma Voda, ukituma Airtel inaingia. Mradi tu jioni jua lisizame.
Imeisha hiyo kaka. Kaka hiyo imeisha.
Ah.
Hiyo imeisha. Kwa fanya hivyo.
Haina shida brother.
Wewe fanya hivyo kaka.
Haina shida brother. Brother ni mtu wa muhimu sana.
Wewe fanya hivyo.
Wewe ni mtu muhimu sana wewe.
Au sio?
Yaani wewe nikiwa na wewe utajipata kabisa.
Au sio? Basi uhakika wewe tutawasiliana.
Haina shida brother.
Wewe fanya hivyo.
Aisee, kweli Mungu amtupe mja.
Namba huyo mtu wenyewe.
Ya jamaa nishampata na nishampa maelekezo, kwa hiyo nadhani kwenye kesho ataenda kuchukua kiatu, atakipeleka kwa mtaalamu.
Una uhakika naye atatuangusha?
Yuko vizuri. Huyo jamaa yuko vizuri. Nishafanya naye madili mengi sana.
Ili likiharibika na kulaumu wewe.
Hawezi akafeli. Kwa sababu hata hivyo advance yenyewe nitamtumia jioni. Kwa kesho asubuhi anakamilisha kazi, sawa. Zede anarudi.
Sawa.
Ya, kwa watu wasiogope. Mambo ni mazuri.
Haina shida.
Mimi sasa nataka nikapiga kwanza msosi sababu sija kutoka asubuhi. Alafu baadaye tutawasiliana tutaona jinsi gani mambo yanakaa. Ili kesho asubuhi jamaa akishanipa instruction kama hivyo, mimi na tukutane, tupange msemo mambo yetu yanakaaje, kuweka mambo sawa. Yule jamaa atafanikisha.
Haina shida.
Hiyo limeisha.
Huu ni muda mwafaka wa wewe kuifanya kazi yako. Kuna watu wanaingilia na mimi sihitaji. Sasa ndio muda wenyewe.
Inabidi uende ukafanye kazi nitakayokuambia wewe ufanye.
Ama kaneto mane fanye kazi.
Unaenda wapi?
Wewe ni nani?
Unajifanya unijui. Kwa hiyo wewe ndio unaingilia kazi zangu.
Ah,
Unachokitafuta utakipata.
kumbe wewe ndo jini. Mimi sikuogopi. Nyie ni kama vinani vindimdimu tu na kiminyaminya tu, yani unadondoka tu kusha habari yako.
Unahisi wewe ni mjanja kuliko mimi? Unajihisi wewe unaweza kuniingilia mimi katika mambo yangu? Sasa basi, nitakuonyesha. Sitakuambia nitakachokufanya. Bahati yako habari yako.
Ah, toka tumboni mwa mama yangu sijawahi kuogopa. Alafu kutishwa na kinyangala kidogo kidogo kama wewe, mimi siogopi. Ngoja sasa nikuonyeshe kwa kwamba wewe ni kadimdimu tu na unitishi. Jamaa. Sasa hili kiatu lenyewe hili. Hili kiatu lenyewe kwanza nikiliangalia lilivyo, yani libaya libaya. Eti hili ndo nalipa 200,000 kweli? Ah, mimi napeleka hela sio wakanizulumu hela yangu. Kuja huko. Okay. Yaani wewe mpaka ufike unapoenda. Wewe mpaka ufike unapoenda.
Haya bro, nilikuwa naulizia kanisa moja la TAG liko hapo hivi katikati, wamenielekeza hapa, lakini sijapafahamu. Sasa nimepotea. Haujui vipi? Sasa uongei? Sasa sikia bro, mimi kweli nilikuwa na shida, nataka unisaidie hapa niende pale. Lakini unaposema upafahamu, kweli upajui kweli? Sasa hivi nini? Kwani wewe ni bubu? Hata sikia, mimi hapa town najua. Najua mnakuwa mnataka nini.
Si hela hiyo? I say, hizi hela zinatutoa roho hizi. 200,000 nimekosa hivi hivi. Ai, nimebaki na 2,000. Kweli kwa aliosoma Cuba ndo anaelewa. Yaani 200,000 nimebaki na 2,000.
Bwana wewe unanichanganya changanya tu bwana, mambo gani? Ah, hapana hapana. Sasa hawa hapa walionipa kazi hao kazi wanayo. Sasa kwanza ndio kuambiaje? Sijui au hiki kiatu. Ah, ila 200,000 naitaka. Hivi kwani hiki hapa nikiweka kiu hiki, nikaweka kiu hiki kwa cheusi, hiki si nitapeleka tu kwa huyo mtaalamu. Aha. Atajua tu. Ah, hapa ngoja tu nikamalizane nao kibingwa. Ila nusu si nishakula. Nishakula nusu. Eh.
Ah.
Potelea mbali. Najua huko huko tanyanga.
Brother vipi? Ah, naomba ndizi shilingi ngapi? Ah, nakata mwenyewe.
Wewe jamaa. Wewe kaka. Wewe Wewe jamaa, muda wote tunahangaika tunakutafuta wewe. Mara tuende kwa waganga. Kule tupewe masharti tunaharibu hela, kumbe upo.
Tunaharibu hela. Eh?
Ina maana sasa
Yaani wewe kama umepata mke mwingine tu unasema tu tuitoe, kwa shida ni nini? Tunaharibu na hela yani.
Hivi nyewe mnanifahamu kweli?
Wewe si Zede au sio?
Mimi? Hivi kaka utapendo siku hizi mnafanya kwa namna hiyo au?
Acha masiala ndugu yangu. Kwani mimi kuna mapacha wewe na mwenzako?
Wewe unaona kuna sura utapeli.
Si wewe ni si ndio wewe au?
Mimi Zede. Hapo siku hizi vijana siku hizi mmegundua njia za kutafuta hela kwa utapeli kwa njia yoyote. Mtu mkaka mtu mkipita mnamjifanya mnamfananisha eti ili mtapeli eti, si ndio?
Unasikia? Ndio amechanganyikiwa.
Baba anasema uganga ya kweli.
Amechanganyikiwa.
Hapo nyinyi inakuwa kuna kitu mnakitafuta juu yangu eti. Mimi sionana na wewe, mimi hata nakujua wewe. Wewe mimi nakujua wewe.
Ndio wewe kaka.
Wewe unanijua mimi?
Sasa wewe sio Zede wewe tunakutafuta muda wote lakini si ndio wewe au?
Mimi? Mimi?
Eh.
Mimi naitwa Ino wewe vipi?
Wewe ni nani?
Ah, kutoka juu. Hey,